Kwa majina naitwa Lilian Lweshoki Laiza, nimetokea Arusha Sombetini.
Mimi ni mwalimu. Namshukuru Mungu aliyenipa neema ya kufahamu haya madhabahu. Nilifahamu kwenye mtandao. Nilikuwa naona shuhuda zikitolewa, mtu anasema nina miaka 10 naumwa hiki. Nilipofika hapa nikapona. Nikawa najiuliza, hivi wao wanaponaje? Mbona mimi naombewa? Yaani hakuna mtu alikuwa anaombewa kama mimi. Watumishi wanakuja kwangu, ninaenda kwenye semina mbalimbali, lakini bado nilikuwa nasumbuliwa na mgongo, kiuno na kichwa, mishipa hivi, siwezi kuzunguka hivi, siwezi kugeuka. Kwa hiyo nilikuwa nalala ikanisumbua. Nimeacha kazi sasa ni kama miaka 4, niko nyumbani tu. Nikasikia moyoni kuja, nikamwomba, nikamwambia mume wangu kuna huduma iko Moshi na naona Mungu akifungua watu. Sasa namwambia kwa wasiwasi, maana hakuna mahali hajanipeleka. Siku ya kwanza nimekuja, tulikuja naye. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu baada ya maombi nilitoka mahali hapa, nimeenda kukumbuka kwamba naumwa. Baada ya kwenda nikalala, nilikuwa sipataki usingizi. Nilifika nyumbani nimekula nikalala, nashangaa nimeamka ni saa 12. Wakati Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi huwa nalala, yaani nalala macho muda wote tu, niko macho usiku, ni wa kuhangaika, ni kwa kumwamsha mume wangu, yaani nikawa naona kama vile namkera, ni kwa vile tu ni mtu ana Mungu. Ingekuwa ni mwanaume mwingine angeshanichoka. Kwa hiyo kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Nilipanga leo nije nimshukuru Mungu. Kwa kweli huduma hii inabariki na inafungua.